UMAIF Online TV, ukombozi kwa umma.
Katika darsa iliyopita tuliwafikiwa kujifunza na kuyapitia mambo yanayomhusu mwenye kukoga. Mwenye kukoga au anayetakiwa kuoga josho la wajibu ana mambo mawili ambayo kisheria hayo ndiyo ukamilifu wa josho lake, ambalo la kwanza ni kunuia nia inayoendana na sababu ya josho lake. Kwa nini anakoga josho la sheria? Tulisoma huko nyuma sababu zisizopungua sita, ambazo tano zinamhusu mwenyewe muhusika na moja ikiwa inawahusu waliokuwa hai kwa yule aliyetangulia mbele ya haki. Sasa nia tukaambiwa inafungamana au itafungamana na kile kilichomsababisha akoge, ikiwa kama ni janaba au kama ni hedhi ama ni nifasi na mengineyo, kama ni kuzaa, ama lile la sita ambalo ni kule kufa. Sasa yale matano yote yale ndio yanayotengeneza nia kwa yule mwenye kukoga, ambapo ujumla wake nia yake ya jumla au nia kubwa anayoweza kuiweka kwa kujumuisha yote yale ni nawaitu rafa alhadathi alakbar. Tukasema kwamba nia hii anaweza akaitumia kwa josho lolote katika majosho yake. Tukasoma mambo hayo mawili. Baada ya nia, jambo la pili ni kueneza maji mwili mzima. Mwenye kukoga anatakiwa hakiki maji yayo yameenea katika mwili wake wote, ili aweze kuwa tahara na aweze kupata tena kibali cha kuingia katika utekelezaji wa ibada kama ilivyokuwa utaratibu unavyomtaka. Sasa baada ya kukamilisha hayo, somo letu la leo litahusisha na masharti ambayo anayotakiwa kuyazingatia yule mwenye kutaka kutawadha. Unapotaka kutawadha ili ukasali au unataka kuchukua udhu kwa ajili ya ibada yoyote, kuna kusoma Qur'ani, kuna kukaa darasani na mengineyo. Ule udhu wenyewe unaotaka kuutawadha kuna masharti yake ambayo hayo unatakiwa kwanza uyazingatie, yamekamilika kwa yale yanayopaswa kuwa nayo, ama vile ambavyo unatakiwa usiwe navyo, vyote vimekosekana. Hayo yakiwa yamekwenda sawa, ndio utaweza kutawadha udhu wako ukawa umeswihi au umekubalika. Lakini hayo yakiwa yamekosekanwa, hata kama utatawadha kwa maji ya Zamzam ama ukatawadha kwa maji ya kutoka peponi kama yanayopatikanwa, ama ukatawadha kwa maji ya mvua, popote vile, lakini hayo masharti kama hayajatimizwa vile inavyotakikana, udhu wako hautakuwa ni wenye kukubalika, hautakuwa ni wenye kusihi ama wenye kukubalika. Kwa hiyo masharti ya nani anayetakiwa kutawadha au nani anafaa kutawadha, anatuambia shurutul wudhui 10, masharti ya udhu au masharti ya kutawadha ni mambo 10. La kwanza, alislamu, Uislamu. Kinyume chake asiyokuwa Muislamu hawezi akatawadha udhu ukasihi. Anaweza akatawadha akafuata vigezo vyote, lakini udhu umesihi? Ndio tunachozungumza hapa au ndio tunachokisoma hapa. Tunao watu wanajifunza kutawadha lakini sio Waislamu. Wengine mpaka swala wanajifunza na pengine tunaswali nao, lakini kwa kule kutokuwa Waislamu udhu wao haukubaliki ama haujafaa.
au haujapita kisheria. Kwa hiyo anasema alislamu, jambo la kwanza ni Uislamu, lakini la pili watamyiz, na kupambanua au upambanuzi, kupambanua mambo tu, kujua kulia, kushoto, mchana, usiku, kujua tende na kujua mkaa, kwa maana jinga la moto, kuweza kutofautisha huu ni moto, hii ni tende. Kule kupambanua tu kwamba huyu mtu, huyu sio mtu, hii kanzu, hii kofia, hii feni, hii taa, ni upambanuzi, ni upambanuzi wa kawaida tu, wala sio upambanuzi kwa maana mtu abobee katika sheria. Kule kupambanua tu, kujua hiki ni nini na hiki ni nini, yatosha kuwa tayari huyo atamyiz kwake imepatikana. Na jambo la tatu, wanaqau anil haidhi wan nifas, kutakasika kutokana na hedhi na nifasi. Manake awe amemaliza ule muda wake wa kutokwa na hedhi na nifasi, lakini pia awe tayari ametakasika. Ikiwa ni kuchukua udhu, manake tayari ametaharika. Ikiwa ni kwa ajili ya kukoga, manake amemaliza hedhi na nifasi. Tumefahamiana, kwa sababu masharti haya ndio tunayozungumzia kwa mwenye kukoga vile vile. Josho la wajibu ili lipatikane, lazima mtu awe amemaliza, kama ni mwanamke amemaliza hedhi na nifasi, akikoga ndio josho la wajibu limepatikana. Sawa, lazima awe Muislamu ndio josho analo limepita. Tumefahamiana? Awe mpambanuzi, josho lake la wajibu litakuwa limepita. Hawezi akakoga nawaitu rafa alhadath alakbar ilhali sio Muislamu, nawaitu rafa aljanaba ilhali sio Muislamu. Muislamu kwanza awe, kwa sababu ile ni ibada na hakuna ibada ikawa nje ya asiyekuwa Muislamu. Tumeelewana? Ibada ukamilifu wake, ama ibada kwa maana ya ibada inamhusu Muislamu. Ndio maana anapokuja yule ambaye sio Muislamu akataka kufanya ibada, huwa kwanza tunamwambia asilimu. Kwa hiyo kwanza awe Muislamu, kisha ndio aingie katika utekelezaji wa ibada. Ndio wanaqau anil haidh wan nifas, na kutakata kutokana na hedhi na nifasi. Jambo la nne, wa amma yamnau usul almai ila albashara, wa amma, na kuepukana na vile ambavyo yamnau usul almai ila albasharati, vinazuia kuenea kwa maji au kufika kwa maji katika ngozi. Anapotawadha mtu, kuna baadhi ya ukamilifu wa kutawadha kwake ni maji kufika katika ngozi. Mfano kuosha uso, kwa maana ni ngozi yake ienee maji. Kuosha mikono, kwa maana ni ngozi ya mikononi, sawa. Kuosha miguu, maana yake ni ngozi ya miguuni kwake. Sasa anapokuja kutawadha ilhali usoni, katika lile eneo la uso au eneo la mikono kisheria au la miguu, ikawa kuna sehemu kuna kizuizi kinachozuia maji kufika katika ngozi, maanake huyo akitawadha udhu wake haujasihi, haujakubaliwa. Mfano plasta umeibandika hapo na plasta yako ikawa na kizuizi, pale ulipobandika maji hayafiki ndani, ina maana tayari una kizuizi kinachozuia maji kufika katika ngozi. Wa amma yamnau, na kuepukana na kile ambacho yamnau usula almai ila albashara, kinazuia kufikwa kwa maji katika ngozi. Tumeelewa na hilo? Ni jambo la nne. Jambo la tano anasema wa alla yakuna ala aludwi ma yughayyiru almaa, na anatakiwa mwenye kutawadha ahakikishe Kuto kuwepo juu ya kiungo chochote ambacho yughayyiru almaa, kitayabadilisha maji. Kuyabadilisha maji kwa maana ya kuyatoa katika ile jina la maji, yani katika kiungo chake chochote ambacho nakitumia kutawadha, kusiwe na kitu ambacho kitapelekea kwa kile kitu kikiingia ndani ya yale maji, maji yale yabadilike jina, au maji yale yanaweza yakaitwa maji lakini yakawa maji ya maanake yakategemezewa kwa sifa nyingine. Ikiingia kitu cha kuyabadilisha maji kutoka katika uasilia wake kwenda katika hali nyingine, tayari maji hayo yamepoteza sifa ya kutawadhia. Sasa kule kwenye maji tulivyosoma zile aina ya maji nne zile, alizungumza sifa za maji, lakini hapa anachozungumzia maji yale yamebadilishwa sifa na kilichokuwemo katika kiungo cha mwenye kutawadha. Tutakuja kueleza vizuri ni vipi, sawa. Na jambo la sita, wal ilmu bi fardhiyati, na kujua ufaradhi wake, ule udhu wenyewe anaotawadha aujue ufaradhi wake, kwa maana udhu ni mambo mangapi? Mambo sita. Sasa ayajue ile mambo sita yote kwamba ni ule ufaradhi wa udhu ni haya mambo sita. Na jambo la saba, wa alla ya'taqida fardan min furudhihi sunna, na wala asiitakidi, kwa maana asiamini faradhi yoyote katika faradhi za kule kutawadha kwamba ni sunna. Umeambiwa kwamba kutawadha ni mambo sita, kuanzia kunuia mpaka kuosha miguu na utaratibu wake. Kisha wewe ukawa na itikadi kwamba katika haya mambo sita liko moja sio lazima, sio jambo la wajibu, aidha kama ni kunuia ama kuosha uso, kuosha mikono, kupaka maji kichwa, kuosha miguu na ule mpangilio. Kasema hii mpangilio sio lazima kisheria. Ukiitakidi hivyo tu, manake umezipunguza zile faradhi za udhu kutoka sita mpaka tano. Kwa kule kuzipunguza na kuamini kwamba ile moja sio faradhi, basi tayari ushapoteza kigezo wewe cha udhu kukubalika kwako. Hii ndio maana yake. Na jambo la nane, walmau tahuru, na maji yaliyo tahara. Ndo katika zile aina nne za maji tulisema kuna maji yanaitwa at-tahur, haya ni maji tahara, yana uwezo wa kusafisha ama kutaharisha. Kisha tukasema kuna almau tahir, ni maji masafi lakini yamepoteza sifa yoyote katika zile sifa za maji ambazo ni rangi, ladha na harufu. Inawezekana haya maji yakawa ni maji masafi lakini sio ya kufaa kutawadhia kwa sababu yameingiwa na zafarani, kwa sababu yameingiwa na rangi ya ice cream, kwa sababu tumemweka samaki, kwa sababu imeingia nini, chochote kimeingia kingine kikabadilisha sifa mojawapo ya sifa za maji. Maji yanaitwa tahir, kama kile kilichoingia ni tahara, mapovu na mengineyo. Na tukasoma aina ya tatu ya maji, maul mustamal, maji yaliyotumiwa. Maji masafi hayajabadilika sifa yoyote katika sifa za maji, lakini mtu kaingiza mkono tu kayachezea, hata kama hayajabadilika sifa, kama hayajafika lita 240, maji haya maana yake yako chini ya kullatain, maul mustamal. Na aina ya nne, almaul mutanajis, maji yaliyoingiwa na najisi. Kwa hiyo haya almau tahuru ni moja aina ya maji ya zile aina nne za maji. Na jambo la tisa, wadukhulul waqti, na kuingia kwa wakati, wakati wa ibada. Na jambo la kumi, walmuwalatu, na kufululiza kule kutawadha kwenyewe. Lakini akaongeza maneno mbele akasema lidaimil hadathi, kwa maana ya kwamba huku kuingia kwa wakati na hili la kufululiza kutawadha linamhusu yule ambaye ana tatizo la kudumu na hadathi. Umeelewa? Na kuna watu wanaitwa daimul hadath. Kwa kina mama, kuna mtu wenyewe anamuita, wana lugha wanapenda kuitumia ya hedhi kubwa, yaani maana yake amemaliza muda wake wa hedhi, lakini bado anatokwa na hedhi, inaitwa damu ya istihadha, damu ya mbogo, damu ya ugonjwa.
Mwenye tatizo hilo haina maana kwamba hatoswali, ataswali, atahesabu tu siku zake za hedhi zile zikishakamilika, siku 15 zimepita, baada ya hapo anaambiwa ataendelea na ibada kama kawaida. Lakini katika namna ya kuendelea na ibada kwake ana masharti haya ziada mawili. Kwanza ni dukhulul waqti, yeye atatawadha ule wakati wa swala ukishaingia, ndio atatawadha, atakuja ataswali. La pili almuwalatu, kufululiza, kwa maana anapoanza kutawadha mpaka anapomaliza afanye wakati ule mmoja, anakuja na swala. Lakini akiwa sio mtu wa daimul hadath, anaweza hata udhu wenyewe pia akauchukua vipande vipande, akatawadha kidogo nyumbani, kisha akaja akamalizia huku. Kuna namna tu ambapo anatakiwa achunge tokea pale alipoanza kutawadha mpaka atakapomaliza. Inshallah kwenye maelezo tunavyorudia tutaliweka sawa na hilo ili tulielewe. Anasema shurutu lwudhui ashara, ya kwanza alislam. Masharti la kwanza katika masharti ya mtu anayetakiwa kutawadha kwanza ni Uislamu wake. Ili ukubalike na usihi udhu wako baada ya kujua udhu wenyewe, lakini pia inazingatiwa Uislamu. Tunaoishi nao katika mazingira yetu ya kila siku, ambao nao hupenda ama huingia katika mkumbo wa kufanya mambo ya kidini ilhali sio Waislamu kama, hasa katika maeneo ya biashara wako wengi tu. Ijumaa unakuja unaswali naye, anaona tu kwamba wenyewe wanasema anaona boa ni kukaa peke yake, twende bwana tukaswali. Kwa zote si dini, zote zinamuelekea Mungu tu, lakini hajatamka shahada, na atakuja na atatawadha, na wengine mpaka kutawadha wanajua vizuri, wapo. Tumefahamiana? Na siku ikitokezea ukaambiwa kwamba huyu sio Muislamu, unashangaa, huyu kila siku tunaswali naye, mbona anaswali sawa sawa, mbona akitawadha katawadha sawa sawa, kwa nini sio Muislamu? Lam yantiq bishahada, hakutamka shahada. Uislamu ni kutamka shahada mbili. Umefahamiana? Uislamu sio tu kufanya, ni kutenda na kufanya, ndio Uislamu. Ndio maana mtu akija yeye sio Muislamu, anataka awe Muislamu, tutamtamkisha kwanza shahada mbili, kisha tutamwambia Uislamu ni mfumo wa maisha. Hauna chochote unachokitaka wewe katika maisha yako kikakosekana ndani ya Uislamu, hakuna chochote chochote unachokitaka. Hata nini, pombe ukiitaka ndani ya Uislamu ipo, kamari ukiitaka ndani ya Uislamu ipo, uzinzi ukiutaka ndani ya Uislamu upo, chochote ukitaka kipo. Manake Uislamu una kanuni na hukumu na sheria zake. Kwa hiyo utakachokisema sasa, nimekuja katika Uislamu, Uislamu unazungumziaje kuhusiana na kubeti? Utapewa aya inayozungumzia kubeti kwamba Uislamu katika suala la kubeti ni haramu. Sasa ukija Uislamu unazungumziaje kuhusiana na mimi kumuoa mwanangu mwenyewe nilomzaa tena ndani ya ndoa, binti yangu mwenyewe nilomzaa ndani ya ndoa, naweza kumuoa? Uislamu unazungumziaje? Uislamu unazungumzia, hauzungumzii kwa maana inafaa, unazungumzia kwa maana haifai. Mfahamiana? Iko ukisoma katika ulumu sharia wanazungumzia ziko khamsu, ziko hukumu tano, na wengine wakasema ni saba, ambazo zinaelezea yale matukio ya mwanadamu ndani ya Uislamu. Kuna tukio ukilifanya ni halali, kuna tukio ni haramu, kuna tukio ni karaha, kuna tukio ni faradhi, kuna tukio ni sunna. Misingi mitano. Umefahamiana? Kwa hiyo ukamilifu wa udhu wa mtu ama kufaa kutawadha kwa mtu ni Uislamu kwanza. Hilo ndo la kwanza.
Jambo la pili tukaambiwa watamyiz, na kupambanua ama upambanuzi. Mwendawazimu ama chizi hahukumiwi katika udhu wake, mtoto hahukumiwi katika udhu wake. Na ndio maana hata ukiwa watoto madrasani wanapewa majuzu, nendeni chuoni, nendeni chuoni, wakiwa wadogo dogo anajua kutawadha hivi, mtoto wa miaka 3 4 wamejaa chuoni system. Hata kwa kutengwa kwenye udhu hajui kama watachanganyika na wenzao, wanasoma huyu amegusana huyu, kamgusa huyu, huyu umetenga, hana habari yoyote, kwa sababu bado hajafikia ule upambanuzi. Anajua tu kwamba hiki ni hipi, hiki ni hichi. Na dalili kuwa hajafikia upambanuzi ni pale huwezi kumwacha peke yake nyumbani, huwezi kumwacha peke yake kwa ule utoto wake, kwamba niende jikoni au niende uani kule nikafue, hapa nimwache peke yake angalia TV, anaweza hata akachukua jagi la maji akamimina katika socket, au ni mimi niingie ndani ninyoshe nguo nimwachie yeye akae jikoni huko, anaweza hata akachukua mkaa akashika hata mkono kwa moto, manake hawezi kupambanua. Firauni alayhi lanatullah, Firauni wakati alipokuwa akifanywa vitimbi vitimbi na Nabii Musa alayhi salatu wassalam, Musa akiwa mdogo, ikafika wakati Firauni anamwambia mkewe, anamwambia huyu itakuwa ndio yule mtoto niliyoambiwa na makuhani kwamba anakuja kunipindua. Mkewe akamwambia sio huyu bwana, haiwezekani. Akamwambia huyu ndio yeye, amenivuta mimi ndevu mpaka tuzakaribia kung'oka na nguvu zimezipata wapi? Ni yeye huyu. Akamwambia sio yeye. Kipimo alichotumia ni kipi? Akamwambia wafanyakazi wake, leteni moto na tende. Moto kwa maana ile kaa lililokuwa nyekundu, sio tende zina makabila hizi, kuna tende pia nyekundu sawa, na kuna tende nyingine kwa nyeusi, makabila. Ukienda kwa wauzaji au ukiwaambia watakueleza vizuri. Kwa hiyo vikaletwa viwili pamoja, tende na moto. Akasema nataka nijue kama huyu kweli ni mtoto ama mtu mzima huyu, nataka nijue huyu ndio yule mtu wa maajabu au sio yeye huyu. Alipopelekewa, yasemekana yeye alikuwa anakwenda kuchukua tende, kwa sababu utambuzi anao, ni nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini watu wa sheria wanatuambia akapigwa kikumbo na Jibril alayhi salatu wassalam, akaenda kuchukua moto, na alipochukua hakusubiri, akauchukua akauingiza mdomoni. Na ndio sababu huko mbele Nabii Musa anakuja kuomba usaidizi katika kufikisha dawa, kumwomba Mungu ampe usaidizi wa Nabii Harun alayhi salatu wassalam. Ilikuwa athari ya ule moto alioula wakati yuko mdogo. Kwa hiyo alipokula ule moto, Firauni akasema kweli, mpaka ameacha tende amekula moto, kweli huyu ni mtoto. Akamwacha, akamsamehe. Sasa atamiz inatumika katika ibada, kwamba ikiwa mtu hana tamyiz hawezi hata kutawadha akahesabika kwamba huyu anatawadha. Ndio ile kwenda wazimu, chizi, hatumhisabu mtoto mdogo haisabiwi. Na ndio maana kuna tunasema umri wa kubali, tulisoma mwanzo mwanzo kitabu hiki alamatul bulughi thalatha, kule tulisoma, kwa maana kuna kipindi anahesabika ni mtoto na kuna kipindi anahesabika sasa huyu ni mtu mzima, anakuja katika maeneo kama hayo. Jambo la tatu akasema wanaqau anil haidhi wan nifas, kutakasika kutokana na hedhi na nifasi. Mwanamke ili aweze kuingia katika ibada ahakiki kumalizika kwa hedhi na nifasi. Na tuliwahi kusema hapa kuna mtihani mkubwa sana kwa kina mama katika kipengele hiki na ibada zao, ni mtihani mkubwa sana. Mwanamke katika mambo mawili, kufunga Ramadhani na kuswali swala tano. Moja katika haya mawili amesamehewa anapokuwa katika ada yake ya mwezi, sawa sawa. Lakini moja katika Mawili haya anaambiwa zile siku ambazo alikuwa anatumikia ada yake atakuja kuzilipa. Kwa maana ya funga Ramadhani ni mwezi mmoja katika mzunguko wa mwaka mzima, katika siku 300 na 350 na 360 huko, yeye anatakiwa afunge siku 29 ama 30. Sawa. Ikitokezea ndani ya Ramadhani ile akakutwa na ada yake ya mwezi kwa siku 6 ama 7, zile siku atakuja kuzilipa baada ya Ramadhani kumalizika na kabla ya kuingia Ramadhani nyingine. Pale anapokuwa tahara katikati pale atakuja atazilipa. Kutumia dawa za kuzuia siku zao, dawa za kuzuia. Mwanamke anatumia dawa ili asipate hedhi, lengo lake kwamba asiwe na deni. Tulizungumza kipengele kwamba kule ni kujitia matatizo, kwa sababu ile ni sumu, yaani ule ni mfumo ambao Mwenyezi Mungu ameutengeneza kimaumbile. Hata ukiisoma hedhi ni nini, utaambiwa ni damu inayoonesha usahihi ana uzima wa mwanamke. Na ndio maana mwanamke ikiwa kama alifanya tendo la ndoa kisha mwezi uliopata akakosa ada yake ya mwezi, anakuwa na mashaka, mbona kama siko kawaida. Kwa nini ana mashaka? Kwa sababu ametoka kwenye maumbile yake ya uzima, anajihisi na tatizo. Kwa hiyo atakwenda kwenye vipimo kuangalia kama wewe tayari ushadaka ujauzito, ambia basi, maanake kuna mwingine anatengenezwa ndani ya mfumo wako. Sasa wapo wanawake siku hizi wanatumia dawa za kuzuia kupata hedhi ili wakamilishe Ramadhani mwezi mzima. Haifai, ni kujitengeneza matatizo zaidi ndani ya mwili wake. Na ajabu alionea mmoja katika mashehe zetu, anasema alipelekewa kesi mambo ya mke, akamwambia yule bwana alikwenda kushtaki, akamwambia mke wangu mimi haridhiki, hatosheki, kila ninachomfanyia hatuelewani. Akamwambia bana, bure, mwanamke haridhiki na alivyomfanyia Mungu, ataridhika na alivyomfanyia wewe? Yaani vile Mungu alivyomfanyia mwanamke haridhiki kama kitu gani leo mwanamke anaridhika nacho alichofanyia na Mungu? Ameumbwa mweusi, anakwenda kuna vipodozi mweupe, kashindwa tu kutoka kwenye weupe kuja kwenye weusi. Au zipo dawa hizo pia? Ameumbwa na maumbile madogo, anakwenda kutafuta madawa nayo ni maumbile makubwa. Amepewa kope zilizokuwa zimempendeza, anakwenda kutafuta makope mengine, anajibadika, amekuwa makope kama mwavuli au kama wilket zile. Yaani hana hata kimoja ambacho Mungu amempa akaridhika nacho kwamba hichi nimepewa hivi niridhike. Sasa ambaye utaridhika, watakuridhia wewe ambaye hujamuumba. Kwa hiyo kutumia zile dawa, wapo na watu wanajuzisha kisheria, lakini tukizungumzia katika masala ya uzima, masala ya afya ni tatizo. Sasa mwanamke akiwa ameacha zile siku za kufunga kwa sababu ya hedhi, anaambiwa aje kuzilipa baada ya Ramadhani, kabla ya kuingia Ramadhani nyingine. Lakini mwanamke huyu huyu anapokuja katika masala ya kusali, ibada yake ya swala, anapoingia katika ada yake ya mwezi, zile swala anaambiwa aje azilipe atakapomaliza ibada yake ya mwezi. Tumeelewana uzuri? Sasa matatizo yanakuja hapa kwenye kulipa, ndio kwenye mtihani mkubwa. Na mtihani unaanza hivi: mwanamke anaingia katika ada yake ya mwezi, mathalan ameingia katika ada ya mwezi saa 11 jioni, lakini wakati anaingia katika ada ya mwezi alikuwa hajaswali alasiri bado, alikuwa bado hajaswali alasiri, kwa kuwa muda si bado, muda bado, akaamua afanye kazi zake, nikifika 11:30 hivi nitaswali, alafu wengine ataendelea, kwa sababu alasiri bado ipo. Kufika 11 wageni hao, pengine alilala, kuja kustuka ameingia katika ada yake ya mwezi saa 11 kabla hajaswali alasiri. Ametumikia ada yake ya mwezi siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne.
Kufika siku ya sita akahakikisha kwamba sasa imekwisha, haitoki tena. Wakati anahakikisha sasa imekwisha, haitoki tena, nayo pia tuchukulie ni vile alasiri au tuchukulie ni adhuhuri, saa 7. Saa 7 anahakikisha kwamba nimefanyaje, nimemaliza mimi ada yangu tayari. Kwa hiyo hapa ni kwenda kujitayarisha niingie katika ibada. Lakini kwa kazi nyingi alizokuwa nazo akaona nitakoga jioni, ngoja nimalize pilika zangu. Kwa hiyo kafanya kazi zake, alipomaliza saa 2 usiku baada ya Isha kamaliza kupika na kuogesha watoto na kuwalaza, ndo anakwenda kukoga amsubiri mumewe. Mwanamke huyu anaanza kulipa swala hii. Matatizo yanakuja hapa. Mwanamke huyu kisheria kwanza anatakiwa alipe ile alasiri yake ile siku alioanza katika ada yake, kwa sababu alianza ada ndani ya wakati wa swala ambayo hakuiswali kwa ratiba zake tu. Wakati wa swala ulishafika, na sheria inasema ukiingia tu wakati wa swala unatakiwa ufanyeje? Kwanza uswali, alafu mengine ndio yaendelee. Kwa hiyo aliamua kufanya ratiba zake kwa sababu muda bado anao mrefu. Kabla hajaingia kuswali, akaingia katika ada yake ya mwezi, ile swala anatakiwa ilipe. Sawa, hiyo ya kwanza. Ya pili, hapa alipokuja kumaliza amehakikisha kwamba mimi ndio nishakatika, ndio ishaisha kabisa kabisa saa 7, kwa maana ni wakati wa adhuhuri. Kwa kuwa amemaliza wakati wa adhuhuri, anatakiwa alipe kuanzia pale alipoyakinisha kwamba hedhi imekatika na imekwisha. Hata kama atakapo kesho, anatakiwa alipe kuanzia leo, adhuhuri ya leo, alasiri ya leo, magharibi, isha. Tumefahamiana uzuri? Tumeelewana uzuri hapo? Lakini hapo hapo kinaongezeka kitu kingine katika sheria, ni madhambi kuitoa swala nje ya wakati wake kwa uvivu. Ni madhambi, ni madhambi. Narudia tena, si mna biashara huko kwamba wewe ukasema hii magharibi hii saa moja moja hii ndio wateja wanakuwa wengi hapa hii. Kwa hiyo hapa wewe ukapambana kupiga bao la jioni lile, kuja kutahamaki magharibi ishafanyaje? Ishakwisha, unakuja kusalihisha. Nini kimekuchelewesha? Biashara, unapata dhambi. Wao wana shida wakusubiri. Kwani swali dakika ngapi? Dakika 7 10 tu. Kama ulikuwa unafunga saa 1 kamili, wewe unafunga saa 2, tenga dakika 10 njoo uswali, kisha rudi kaendelee. Watakusubiri tu kama una shida kweli, kwa sababu riziki utakaoipata ndio riziki yako. Kwa hiyo akili ya kusema kwamba nikisema hawa ni wachi tutakwenda kwa Masawe tena nitakuwa nimeshawakosa na mimi nina shida na hela zao, wala amewaleta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nenda kasali, kama ni wako wataendelea kusubiri. Wewe hujaona Kariakoo anakuja mteja kwako anauliza kitu unakwenda kununua duka lingine. Tena wewe unamtaja bei rahisi kabisa. Anauliza nataka simu, simu gani? Simu S21. Bei gani? Kwa wewe hii nipe 700,000. 700,000 haipungui tena. Hapo nimekutajia kwa sababu nakufahamu. Ingekuwa mwingine ningemwambia 800,000. Basi sawa, nakuja. Akazurura zurura akazurura zurura, akaenda kutokea duka huko akakuta 750,000. Lakini akifikiria da, kuna mtu kule ananiambia 700,000. Lakini akifikiria ndio yuko China Plaza ghorofa ya 4, na huko amekuta 750,000 ya grey huko karibu na Msimbazi, ni mpaka kule tena nikapande juu tena na miguu yenyewe ishachoka. Ah bwana, acha nichukue tu hapa riziki yake tena. Haujakutana na wateja hao? Wapo. Kwani ile 50 yake haitaki? Anaitaka, lakini ndio riziki ya yule, sio riziki yako wewe. Tena kuna mtu anamwambia 750,000 hiyo, na wala haombi kulilia. Aishachoka bwana, lipa tuondoke bwana. Nalipa huyo, mnaondoka zenu. Kwa hiyo ukimwona Amekuja kwako, Mungu amemleta kwako, ni riziki yako hiyo. Kama hakuja kwako, sio riziki yako. Sasa mwanamke amemaliza hedhi saa 7, anaendelea kufanya mambo yake saa 8, saa 9, saa 10. Kwa hiyo anatakiwa azilipe hizi swala, lakini pia ajue ana madhambi ya kuzitoa swala nje ya wakati wake, kwa sababu kuna wanawake wanadhani kwamba wajibu wa swala unawarudia pale wakishafanya tahara. Wajibu wa swala una huyu kasema neno hapa, wanaqau anil haidh wan nifas, kutakata maana yake kuhakikisha kule kukatika kwa hedhi na nifasi, sio wa tahara. Ha, annaqa. Tumeelewa na uzuri. Na hayo ni machache kuhusiana na mama zetu. Jambo la nne akasema, wa amma yamnau usul alma ila albashara, na kuepukana na kile ambacho kinazuia kufika maji katika ngozi. Tumeeleza masala ya plasta, masala ya rangi ya maji, rangi nini, rangi ya mafuta zile mafundi kapenta na kadhalika. Ukiwa na kitu katika mwili wako ambacho kinazuia maji kufika katika ngozi, kama ni udhu katika vile viungo vya wajibu vya kutawadha, kama ni kukoga, maanake ni mwili mzima, natakiwa lazima utoe kwanza vile vitu, alafu kisha ndio uende ukachukue tahara. Na jambo la tano, alla yakuna ala al-udhi ma yughayyiru al-maa, kutokuwa juu ya kiungo kile ambacho kinabadilisha maji. Hapa nikasema tutaelezea vizuri hapa anachokusudia. Hivi sasa siku hizi tuna maendeleo, tunatawadha katika mabomba, hii haihusu sana, lakini hapa anamzungumzia yule ambaye anatawadha katika chombo, beseni, maji ambayo hayajafikia kula taini, sawa. Anapotawadha yule katika maji yale, na hata kama imefikia kula taini, lakini ndani ya mikono yake labda ana rangi, akaingiza mikono katika kile chombo kwa ajili ya kuchota maji kutawadha. Sasa vile akiingiza mikono yake, anapoitoa ile mikono ahakikishe haya maji yaliyobakia nayo hayana mabadiliko yoyote. Kama kaingiza mikono kwenye beseni, alipotoa mikono maji yabaki na rangi yale, maana yake yale pia yamepoteza sifa, hayafai, kwa sharti kwamba yamebadilika sifa kutokana na kile alichokuwa nacho yeye, au kutoka katika sifa yake ya asili. Kwa sababu mfano maji ya bahari ni maji ya chumvi, si ndio? Kwa sifa yake asili ni maji ya chumvi. Maji ya visima kuna mengine ya chumvi, mengine ni matamu. Ina maana asili yake ni ile iliyokuwa nayo pale. Kama ni maji ya chumvi ndio sifa yake, maji ya matamu ndio sifa yake. Sasa ukayabadilisha wewe kwa kile ulichokuwa nacho mkononi, akabadilika aidha rangi ama ladha ama harufu yake maji hayo, au wewe pia utakuwa hauwezi kutumia maji hayo na mwenyewe pia huwezi kutawadhia. Jambo la tano, la ilmu bifardhiyati, na kujua ufaradhi wake. Tumeeleza kwamba hakikishe zile faradhi sita za udhu azikamilishe, zile faradhi mbili za kukoga azikamilishe. Wala ya'taqida fardhan min furudhihi sunna, na sitakidi kwamba faradhi yoyote katika faradhi za udhu ama za kukoga ni sunna. Na jambo la nane, almau tahuru, maji yaliyokuwa tahara. Tukasema jambo la tisa na la 10, dukhulul waqti walmuwalatu, na kufululiza lidaimi lhadathi. Mambo haya ni kwa yule mwenye kudumu hadathi, yaani yule ambaye anapatwa na hadathi wakati wote. Hapo inaingia salasul bauli, kuna wale ambao wana tatizo la mikojo mpaka wanawekewa mipira, istihadha, salasul rihi na mengineyo, kwamba yeye kila wakati anakutwa na hali ya kutengukwa na udhu kila wakati, sio kutengukwa na udhu ya kugusana, ya kushikana. Shetu tofautishe, tunazungumzia kimaumbile hapa. Maana katika vinavyotengua udhu ni kumgusa mwanamke wa kando. Sasa sio kasema kwamba mimi nikitawadha kila saa nakutana naye pale, tafuta sehemu iliyokuwa sahihi utawadhe uswali, hilo alimo. Tukizungumzia daimul hadath, tunazungumzia mwenye maumbile hayo, salasul bauli, salasul rihi, istihadha na mengineyo mfano haya. Akiwa na hali hiyo, huyu sheria inamwambia asitawadhe kwa ajili ya swala mpaka muda wa swala. Ukifika muda wa swala, mfano isha imeingia, ni kitendo cha kutawadha na kuja kuswali moja kwa moja. Na kama ni msafiri, kila Faradhi moja na udhu wake. Anatawadha ndo anakuja na swali, kisha anakwenda anatawadha tena anakuja na swali. Tumefahamiana uzuri? Kama ni msafiri, maana kama anakusanya. Lakini kinyume na huyo ni hivyo kwamba anatawadha anakuja anaswali. Ipatikane kutawadha ndani ya wakati na kupatikane kufululiza. Asiyekuwa na haya, una uwezo ukatawadha dhuhuri kama haujakutana na kitu cha kuharibu udhu wako, udhu ule ule ukaswalia swala nyingineyo baadaye. Sawa? Maanake huyo hana dukhulul wakati. Lakini wapi hii masala ya daimul hadathi pia katika muwalatu kufululiza, asiyekuwa daimul hadathi anaweza akaanza kutawadha Magomeni akaja kumalizia Kariakoo. Anachotakiwa kuchunga tu tokea alipoanza kutawadha mpaka anapokuja kukamilisha udhu wake, hajakutwa na jambo la kutengua udhu. Sawa? Anakaa Magomeni Mapipa pale, kaingia kichangani, katawadha pale mikono yake, kaosha uso, akaosha mikono yake, sawa. Mara kaambiwa alikuwa ameomba lift kwa mtu, mara bwana mimi naondoka bwana, naona unanichelewesha, basi wewe ndio sio kutaza Kariakoo bwana, twende. Ah, basi sawa, nakuja. Akaachia, akaenda akachukua bodaboda ya lift na kuja Kariakoo. Kama hajakutwa na chochote cha kutengua udhu, akifika huku anaweza kumalizia pale pabakia, sawa. Lakini kama akakutwa na cha kutengua udhu, akifika huku aanze na upya. Ijapokuwa mtu mmoja alipata kuuliza, mtu anatawadha katikati ya udhu akapatwa na jambo la kutengua udhu, aanze upya au amalizie? Ukisema aanze upya, kwani udhu ushakamilika? Aanze upya au amalizie? Anatawadha mtu, ameanza, amekosha mikono, viganja, uso, anapaka maji kichwani, imempata hali ya kutengukwa na udhu pale, anatakiwa afanyeje? Kwa nini anze na upya wakati udhu wenyewe hujakamilika? Na udhu umetenguka sakati hujakamilika, kwani anaweza kwenda kuswali pale? Kana sala katika nguzo za sala, tupate adhana, kisha kama kuna maswali kwa uchache. Adhana.
UMAIF Online TV, ukombozi kwa umma.